Anajiona amejitosheleza, anajiona akitaka nyama ipo, akitaka kwenda Kariakoo anaangalia gari ya kupanda, apande gari ipi? Gari ziko 7 uwanjani pake. Akitaka kubadilisha nyumba za kulala ana manyumba mengi, kwamba wanangu, watoto wangu na familia yangu tutahama nyumba hii, tutaenda kuhamia nyumba ya sijui ya poti sijui ya wapi. Lakini masikini ni mhitaji kila siku. Biblia inasema heri walio masikini wa roho, hao maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa maana wewe ni masikini. Biblia inasema masikini ni mtu mwenye uhitaji. Masikini alichonacho kikiisha ataomba tena. Kikiisha kile tena alichokuwa nacho ataomba tena. Alikuwa na kile kakale kaunga kakaisha, ataenda kuomba tena. Alikuwa na tunyanya tumeisha, ataenda kuomba tena. Yeye maisha yake ni maisha ambayo atakuwa naomba kila siku. Masikini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sisi basi, Biblia somo linasema sisi ndio masikini wa roho. Maana na sisi basi tuna uhitaji kwa Bwana kila siku. Na sisi kwa Bwana tunaomba kila siku. Kula yetu tunaomba kwa Bwana. Kuvaa kwetu tunaomba kwa Bwana. Tuwe na furaha tunaomba kwa Bwana. Ndoa zetu ziwe na furaha tunaomba kwa Bwana. Kila kitu tunaomba kwa Bwana. Chochote tunachokihitaji tunaomba kwa Bwana.
Amina.
Sisi ni wahitaji kama masikini wale wa mwili, lakini sisi ni masikini wa roho. Tunamhitaji Bwana kwa kila jambo. Tunamhitaji Mungu kwa kila jambo. Tunapohitaji jambo fulani, tunakimbilia kwenye madhabahu, tunaishikilia madhabahu, tunalia na Bwana, tunahitaji kitu kwa Bwana, na hicho kitu kinashuka kwenye maisha yetu.
Amina.
Umeelewa somo hili?
Amen.
Umekubali wewe kwamba ni maskini?
Amen.
Sio maskini tu, wewe ni maskini wa roho.
Amina.
Na hata uko hapa kanisani, umekuja hapa kanisani kwa sababu wewe ni maskini wa roho. Maanake moyo wako una kiu ya kumtafuta Mungu zaidi. Moyo wako bado unaona masikini, unajiona umepungua, unaona bado hujajaa. Tajiri anajiona amejaa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Heri wewe uliye maskini wa roho leo, maana ufalme wa mbinguni utakuwa ni wako.
Amina. Amina.
Ufalme wa Jehova utakuwa ni wako. Ufalme wa mbinguni utakuwa ni wako. Sema amen.
Amen.
Liwe kama neno la kinabii kwenye maisha yako.
Napokea kwa jina la Yesu.
Liwe kama neno la kinabii kwenye maisha yako.
Napokea kwa jina la Yesu.
Ufalme wa mbinguni ukawe ni wako.
Amen.
Ufalme wa mbinguni uwe wako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Kabisa.
Masikini ni mhitaji, kila siku ni mhitaji. Suruali imeisha, atahitaji kuomba tena suruali nyingine. Shati imeisha, atahitaji kuomba shati nyingine.
Amen.
Watoto wake wameishiwa, watahitaji kuomba mavazi ya watoto wake. Watoto mara watoto wako vizuri, atahitaji mavazi ya mke wake. Bado mavazi ya mke wake yako sawa, atahitaji mavazi ya mume wake. Bado mavazi na vyote, vitu vyote viko sawa, atahitaji chakula. Chakula kikiisha, anarudi kwenye mavazi tena. Huyo ndio mhitaji. Sikiliza ni